E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi sana. Tuko hapa na Maimartha. Maimartha Jesse ameweza bwana kutia neno juu ya issue ambayo ilitokea siku ya jana, Zuchu baada ya kufika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz anapoishi na mama yake. Zuchu bwana kumsalimia mama, alafu mama akuitikie salamu ya Zuchu. Maimartha bwana hapa ameposti hiyo habari na kutia neno ambako atoka siku ya jana na trend kweli kweli. Sasa Maimartha akaona sio mbaya, wacha asifumbie macho na yeye bwana acha ongee nini kilitokea mpaka bwana ikawa hivyo, ambako ameposti hapa na kusema Mama Dangote kamkiwa hakuitikia, kaambiwa nimekuletea mke mwenzio hakujibu. Da, Mungu huyu. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Haya,
Mke mwenza. Hauna chako. Nakuletea mke mwenzako. Umejipangaje? Usijui jinsi ya kumchomoa mwenyewe. Wewe mwanamke mwenza hapo.
Hivi unajua Dangote au tumepigwa?
Unapima mdomo?
Nambana anapiga miayo. Fana Latifa.
Au unafanana naye pia.
Sasa Latifa sura yake ni
Sasa tukafanana Latifa.
Bila na wewe unapiga wajibu.
Kama ambavyo tunataka kuangalia, Maimartha akaandika kwamba mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Mama Dangote kaamkiwa hakuitikia, kaambiwa nimekuletea mke mwenzio hakujibu. Da, Mungu huyu. Anasema kwamba hospitali hakuja, sasa kwake kufanya nini mwe? Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema inawezekana Diamond alimlazimisha Zuchu waende nyumbani. So huyu hapa anasema kuwa yeye angelikuwa yeye basi asingeenda kwa Mama Dangote. Huyu anasema kwamba yani hawa wakwe jinsi wanavyokuja ndivyo wanavyopokelewa. Kwa sababu kwamba si ndo hapo na alikuwa vilabuni akila rumba. Anasema mambo ya kuendekezana mimi siyawezi ise. Ningemsubiri nyumbani waende kwamba mimi ningemsubiri nyumbani waende wenyewe wakamsalimie watu wa kwao. Huyu akaja akasema yani da, alafu anaonesha kwamba alafu anaonesha ile shamla shamla, tunawajua hawanaga shughuli ndogo, wai ampokee kinyonge hivyo mzazi wa taifa. So huyu hapa anasema wanajua familia ya Diamond Platnumz hainaga shughuli ndogo, lakini kwa Mama Dangote wai imekuwa kinyonge hivyo. Huyu akaja akasema kuwa mimi ningelikuwa ndo mzazi, ningeondoka zangu kwenda nyumbani. Huyu anasema jamani, watu mnapenda sana kuyakuza. Majibu kwamba mnapenda sana kuyakuza wakati kajibu na bado yupo kwenye furaha. Hebu kwamba hebu mzipumzisheni kidogo hizi familia za watu ka. Anasema nyie ndo mnaleta tafrani. Anasema kwamba ulitaka aitikie marahaba. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo maana halisi ya mchawi mpe mwanao akulelee. Mimi nayapenda haya mambo. Huyu anasema kwamba ukitazama hii video kwa roho mbaya unaweza sema mama hajaitikia, ila ukiangalia mdomoni mwa Mama D kaitikia vizuri tu. Yote na yote, Allah awape masikilizano na sio kuwa kwamba yasiyokuwa na kikomo na upendo wa ajabu juu yao. Hii ni familia inshallah.
Huyu anasema kwamba ni kweli kabisa ameitikia, hata mimi nimeona mdomo umeitikia hapo sauti tu ndo haikutokea. Huyu anasema kwamba shida ya kuolewa na kwamba shida ya kuolewa na ma bread winners of the family. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu ndo mchumaji wao anaoleta ugali wa safi, lazima wacheke watake wastake. Huyu akaja akasema kwamba mkurugenzi wa bendi ya kundi la sanaa la Tanzania TOT ni Khadija Kopa. Anasema kwamba taarifa kuhusu Khadija Kopa na TOT, nafasi ya mkurugenzi wa bendi ya TOT, kazi nyingine ni mwimbaji mahiri wa nyimbo za taarabu nchini Tanzania. Amekuwa kiongozi wa kundi hilo la sanaa linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa na chama. Hapa kuna video inayoelezea zaidi kuhusu. By the way, huyu sijui ameenda Google alafu akamsearch Khadija Kopa ni nani? Watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba nilichogundua watu wa Instagram ni wachonganishi sana. Kwa sababu kwamba mama jeuli amegoma kabisa kumkumbatia wala kumpokea kwa furaha. Huyu akaja akasema mbona akajibu jamani, mdomo amesema marahaba. Huyu akaja akasema kwamba na kale kabonge ka Esma hata kunyanyuka kale kule kamekaa tu. Huyu anasema kwamba wamependezana wenyewe, kwa sababu kwamba kuna muda furaha ikizidi kuongea uwezi jamani. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba angeenda hospitali asingeweza kuvumilia, kwamba angeenda hospitali asingeweza kuvumilia kama kweli alikuwa na furaha. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Huyu anasema kwamba umeona yani mjukuu anakuja unacheza unamrusharusha viuma kwamba kwamba unamrushia vimaumauma au ndo vimauaua. Anasema kwamba lakini yeye kainuka kama hataki, kapokea kachukua kikapu cha mtoto mpaka kwenye meza. Anasema mimi siwezi aisee. Na Zuhura yupo tu anajizungusha hata ajibiwi. Kwani jamani ni lazima? Huyu anasema kwamba jamani mnayakuza sana, kwa sababu kwamba sio lazima kuitikia upo. Huyu akasema kwamba ameitikia jamani, labda tu nyie ndo hamjaona.